Kuna kitu ambacho mwanaharakati wa haki za binadamu hapa nchini Tanzania Malisa GJ amekiandika na nimeona ni share na wewe vile vile kwa sababu kina kitu cha kujifunza hapa. Ni kuhusiana na story ya Yahoo. Anasema mwaka 1998 Google walitaka kuiuza kampuni yao kwa Yahoo kwa dola milioni 1 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2, lakini Yahoo wakakataa. Mwaka 2002 Yahoo wakagundua walifanya makosa kuikataa Google. Kwa hiyo wakarudi na kutaka kuinunua kwa dola bilioni 3 sawa na shilingi trilioni 6, lakini Google wakataka wapewe dola bilioni 5 sawa na trilioni 10. Yahoo wakagoma, akaona nyingi sana. Mwaka 2008 kampuni ya Microsoft ikataka kuinunua Yahoo kwa dola bilioni 40 ambazo ni sawa na shilingi trilioni 80, lakini Yahoo wakakataa ofa hiyo. Hata hivyo Yahoo wakazidi kuporomoka kwenye soko na ilipofika mwaka 2016 hatimaye ikauzwa kwa dola bilioni 4.6 ambazo ni takriban shilingi trilioni 9 kwa kampuni ya Verizon. Mafunzo hapa ni nini? Moja, ukipata fursa leo itumie, huwezi kujua kesho itakuwaje. Yahoo wamechezea fursa nyingi. Wangekuwa smart, huenda leo wangekuwa wamiliki wa Google au wangeuzwa kwa bei kubwa, shilingi trilioni 80 kwa Microsoft mwaka 2008, lakini maringo yao yamewafanya kuishia kuuzwa kwa bei ya kutupwa. Mbili, ukiwa kwenye nafasi usijione una thamani kuliko asiye na nafasi hiyo. Maisha ni kupanda na kushuka. Unaweza kumnyanyasa mtu leo, kesho akawa bosi wako. Yahoo ilikuwa juu miaka ya 90, lakini kwa sasa imebaki scraper. Mwaka 1998 Yahoo iliona kuinunua Google ni kupoteza fedha. Leo inatamani hata kuwa department ya Google, lakini haiwezekani. Tatu, majuto ni mjukuu. Wamiliki wa Yahoo huenda wanajuta kwa kupoteza fursa zote zilizokuja mbele yao. Katika maisha kuna maamuzi unaweza kufanya alafu kesho ukajutia. Binti anaweza kukataa kuchumbiwa na kijana kwa sababu hana kazi, nyumba wala gari. Lakini baada ya miaka kadhaa anamuona yule kijana amefanikiwa sana, anatamani awe hata mchepuko wake, lakini haiwezekani. Nne, ukichagua sana nazi mwisho utapata koroma. Yahoo walichagua sana, kila aliyekuja na ofa walikataa. Lastly wakaja kuuzwa cheap. Mwaka 2008 Microsoft alitaka kuinunua Yahoo kwa dola bilioni 40 wakagoma. Lakini miaka 8 baadaye, yani mwaka 2016, wakauzwa kwa dola bilioni 4.6, yani asilimia 10 ya kile walichokataa mwaka 2008. Life is too short to be complicated. Tumia fursa zote muhimu unazozipata, usiringe, usimdharau mtu, heshimu kila mtu, kuwa mcha Mungu, saidia wengine unapopata nafasi ya kufanya hivyo. Usilipize baya kwa baya, lakini pia usifanye makosa ya Yahoo. Ndio hivyo tena, nimeona hii ni funzo zuri sana kwa sababu ni kweli kabisa kwamba Yahoo sasa hivi thamani yake iko chini sana ukilinganisha na Google leo hii ambayo kampuni yake main ni Alphabet. Leo hii thamani yake ni zaidi ya dola trilioni 1.483. Just imagine trilioni na bilioni 883 in terms of dollars. Lakini thamani ya Yahoo leo ni ngapi? Iko chini sana ukilinganisha na ile ya Google. Mengi ya kujifunza hapa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.